Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kuambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. So baada ya ushindi wa mabao 6-0, comment zimekuwa ni nyingi sana, na moja kati ya comment ambayo nimeiona kutoka kwa moja kati ya wachambuzi lakini pia waandishi wa taarifa za kimichezo Tagato J Tagato ameweza kuandika hivi: hii simu aliyopiga Okello inapaswa kupokelewa kwa akili sana, la sivyo Celestin Ecua hatakuwa na maisha Jangwani. Najua wawili ni profile tofauti, lakini Okello ni Yanga type kuliko Ecua, na bahati mbaya impact yake leo ilikuwa ya moto kweli kweli. Alichokifanya Engineer Hersi Said katika dirisha hili dogo la usajili ni kuweza kufuta makosa ya kile ambacho aliweza kukifanya kwenye dirisha kubwa la usajili. So ndo kitu ambacho ameweza kukiandika Tagato J Tagato. So pia Anwar Binde ambaye ni mmoja kati ya wachambuzi wa michezo pia ameweza kuandika Depu plus Okello iziko tu balaa jipya mjini. Ecua aendelee tu kule kwa walimalizeti, aende tu kule kwa walimalizeti ndio kuna nafasi yake. Mwingine akaja kuandika moja kati ya ujumbe ambao nimeona ni noma na unafaa pia kuweza kuwafikia wadau wa michezo ili wajue ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye masuala ya kimichezo. Laurindo Delos Maria Aurelio Depu kahusika kwenye chuma cha 4 na 5 kwa maarifa makubwa, goli moja na asisti moja katika mchezo wake wa kwanza. Mabao mawili na asisti moja katika mchezo wake wa kwanza. Depu ni mali anayebisha NB, I'm proud to Sugu. So mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kufanya makubwa sana. Mwingine akaja kuandika Depu hana level ya kucheza Tanzania, hii ni material ya Ulaya kabisa. Nashawishika kuwa Yanga anapita tu, kasi, utulivu na uwezo mkubwa wa kukaa kwenye nafasi alafu anafunga. Sasa zipo timu zitasusa kuleta timu uwanjani sasa. Moja kati ya uchambuzi ambao pia umeweza kuandikwa na wadau wa kimichezo ambao wameweza kutazama mchezo ambao klabu ya Dar es Salaam Africans imeweza kupata ushindi wa mabao 6-0. By the way, na wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo ukiniambia ni kitu gani ambacho umekishuhudia kutoka kwa wananchi na ni kitu gani ambacho unatamani uweze kukiona tena kwenye michezo kadha wa kadha ambayo inafuata. Usiache kuweza kusubscribe lakini pia kuturn on notification na uniambie performance ya Allan Okello leo umeiona vipi? Performance ya Depu pia umeitazama aje na ni kitu gani ambacho unakiona yuko nacho? Lakini pia niambie kuhusiana na timu nzima ya Dar es Salaam Africans ambayo imeweza kupata ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Mashujaa. Minute official PMT underscore it's PM short. Usiache kunifuata kupitia akaunti yangu ya Instagram @itspmshort. Till next time,